Bana, in case you don't know, mkataba ni makubaliano ya awali kabisa ambayo yanafanyika kabla ya kufanya kazi fulani baina ya mtu mmoja na mwingine, au baina ya mtu mmoja na kampuni, au baina ya kampuni pamoja na kampuni. As we all know, imekuwepo tabia fulani hivi hapa kibongobongo ambayo watu wamekuwa wanasaini mikataba na makampuni kabla ya kuanza kufanya nao kazi, lakini baadaye wanakuja wanajigundua kwamba ile mikataba ambayo walisaini hapo awali ilikuwa ni mikataba ya kila hai. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen kwa upande wa mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy. Mwishoni mwa video hii nategemea utaweza kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Hii ni issue ambayo ina trend ikihusisha masuala ya mkataba kati ya mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy pamoja na ile lebo yake ya zamani au record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi. Nazungumzia record label ya WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby ambayo iko chini ya mtu mzima DIAMOND Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, nategemea maoni yako yatahusika sana kwenye comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kwamba tayari na sisi na yale ma infotainment yote makali ambayo mko na deserve kuyapata kutoka hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule wenye moto mkali ambao mko na deserve kuupata utakuwa ukiupata hapa hapa Elly Media. Tunajua kabisa kwamba RAYVANNY sio msanii wa kwanza kuweza kuingia kwenye mtafaruku ya baina yake pamoja na record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi ya WCB Wasafi, lakini tunakumbuka kabisa mtu mzima Richard Mavoko ni mmoja kati ya watu ambao pia walishai kuingia kwenye mgogoro wa kimkataba kati yake pamoja na record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi, nazungumzia record label ya WCB Wasafi. Lakini pia msanii kama Q Chillah pia ni mmoja kati ya watu ambao aliwahi kuingia kwenye mgogoro wa kimkataba yeye pamoja na kampuni ambayo alikuwa anafanya nayo kazi, kampuni ambayo inafahamika kama QSJ Mondaji, moja kati ya kampuni ambayo aliweza kwenda mbali na kusema kwamba ule mkataba aliusaini kipindi ambacho hayupo soba, kwa maana kipindi ambacho alikuwa anatumia madawa ya kulevya na vitu fulani kama hizo, na mpaka familia ya mtu mzima Abubakar Katwila, anazungumzia familia ya mtu mzima Q Chief Q Chillah, pia ni moja kati ya familia ambayo iliweza kuingilia kati mgogoro huu ambao ulikuwa ukimhusisha pamoja na record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi. Sasa kunavyo vitu vingi pia ambavyo nataka nikusanue navyo, lakini baadaye hivi nategemea maoni yako yakihusika kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business as we always do, nikukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutokea kwetu, lakini love lako ambalo umekuwa unatushow limekuwa linatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutokea kwetu pia. Lakini kikubwa ambacho inabidi nikusane nacho ni kwamba RAYVANNY ameingia kwenye mgogoro mkubwa yeye pamoja na record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi. Nazungumzia record label ya WCB Wasafi ambayo ni tunafahamu ni record label ambayo inamilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni mtu mzima DIAMOND Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga. Na ni mara baada ya RAYVANNY kuwa amesema kwamba yeye ni msanii ambaye ni msanii huru, kwa maana anafanya kazi na record label yake ambayo iko chini ya mikono yake. Nazungumzia record label ya Next Level Music. Lakini moja kati ya kauli ambayo ilitolewa na mtu mzima Babu Tale, moja kati ya mameneja wa WCB Wasafi wiki moja iliyopita, ni kwamba aliweza kuweka wazi kwamba RAYVANNY sio msanii huru, kwa maana sio msanii ambaye anatakiwa kufanya kazi kwa kujisimamia, kutokana kwamba kuna baadhi ya makubaliano ambayo bado hajaweza kuyaweka clear kati yake pamoja na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali DIAMOND Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa hiyo ni mvutano ambao bado unaendelea, lakini kwa mujibu wa RAYVANNY anasema tayari ameshamalizana na record label ya WCB Wasafi. Bana, ifahamike kabisa kwamba mtu kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi na kuhitaji wewe uweze kutumia pesa mingi, uweze kujitoa kwa namna moja ama nyingine na vitu fulani kaa hizo, Ili kuweza kukamilisha ule mpunga ambao umekuwa unahitajika kwa ajili ya kuweza kujiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi. Mmoja kati ya wasanii ambao pia walishawahi kuingia kwenye mgogoro wa kimkataba ni pamoja na msanii Rajabu Abdulkarim, tukimfahamu kama Harmonize. Aliwahi kuingia kwenye mgogoro wa kimkataba na record label hiyo ya WCB Wasafi kutokana kwamba baada ya kuwa ameacha kufanya kazi na record label ile, moja kati ya kitu ambacho aliamua kukifanya yeye kama yeye ilikuwa ni kujiondoa chini ya record label hiyo, lakini pia walimhitaji aweze kulipa takriban milioni 600 kutoka katika record label ile ambayo alikuwa akifanya nayo kazi. Nazungumzia record label ya WCB Wasafi. Kwa unaweza kuona the way ambavyo watu wengi ambao wamekuwa wanatoka katika record label ile wamekuwa wanatoka na migogoro tofauti tofauti, na ni migogoro tofauti ya kimkataba. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya kuwa amejiondoa chini ya record label ile, mtu mzima RAYVANY Vanny Boy tayari ameshatangaza kuanza media partnership ye pamoja na Clouds, lakini si tu Clouds, pamoja na media nyingine ambazo pia zimekuwa hazipikiki chungu kimoja kati ya Wasafi kwa maana ya Wasafi Media na hizo media nyingine husika ambazo tayari ameshaingia nazo mkataba kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Sasa hatujaweza kujua kwamba wataweza kufikishana mpaka mahakamani kutokana kwamba msanii kama msanii anasema yeye ni msanii huru na anaomba wale wafanyabiashara wote ambao wako tayari kuweza kufanya biashara na yeye kwamba wajipange na waweze kusubmit zile proposal zote kupitia management yake. Nazungumzia management ya Next Level Music ambayo inasimamia muziki wake mtu mzima Raymond Mwakyusa, yeye pamoja na msanii ambaye alimeguka kutoka kwa mtu mzima Chege ambaye anafahamika kama Mac Voice. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo utaweza kunisanua kwa comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba utajiunga na sisi na yale maendeleo metote makala ambayo uko na deserve kuyapata, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. What you get to know, I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, utandropisha comment yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, mmekuwa ni wana ambao mko mna show love, na hilo love pia linatufanya sisi tuendelee kujifeel energetic and motivated to our job na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kupata. I think you already know what it is. If you get your comment, please drop your comment. We wanna reply to your comment anytime t. Na watu wote tunawashukuru sana the way ambavyo mko mna share, mna comment na mna show love. I got no more to say. I do thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakalaka.